Kwa haya machache ambayo nimeweza kuyasema hapa, lakini pia wepesi wa kutekeleza kauli hii katika zama zetu. Ikiwa wanawachuoni hawa walizungumza kauli hizi za kuwa na muandamo mmoja kwa Waislamu wote katika zama zile za ugumu wa mawasiliano, kutokea Madina kwenda Sham ni safari ya mwezi mmoja kwa mnyama ambaye anakwenda mbio. Walizungumza kauli hii kwamba inawezekana Waislamu wote wakafunga na mwezi mmoja, na hii ni khitabu yao wote. Hali itakuwaje katika zama za leo ambazo nyinyi mwaziita ni zama za utandawazi? Allah ametupa neema ya sisi kufikiwa na habari, bali baadhi ya wazungumzaji wanasema si habari tu, unaweza ukaona kwa wale wenye kutazama television, ukaona location ya mwezi na watu wenye kuutazama katika nchi hiyo, kwamba wale wanatizama na ni vyombo vya habari rasmi vyenye kusimamiwa na watu wenye weledi, sio kama ni redio mbao au televisheni za mchongo ambazo hazijulikani. Tunazungumzia vyombo rasmi vyenye kusimamiwa na jiha rasmia. Watu wanaweza wakaona mpaka wale wenye kuangalia mwezi, sio mwezi tu, wale waangaliaji wanavyotizama, wanavyorukaruka na kufurahia, na mtu anaona namna teknolojia ilivyokuwa mbali. Katika zama kama hizi, jambo hili Allah amejalia lina wepesi kabisa wa kutekelezeka, kwa sababu habari zatufikia zikiwa mbichi. Vipi ukaacha kufunga kwa habari za yakini ambazo wazishuhudia au unazisikia kwa hoja kwamba mwezi haujaandama katika mji wako? Lakini jambo jingine kwa sisi wa Tanzania, jambo hili sasa hivi si gogoro, wala hatukhalifu nchi wala hatumkhalifu mufti wa nchi. Nchi yetu yenyewe ina utaratibu wake kwenye mambo ya ibada. Nchi hii ndio ilivyo. Usichanganye nchi hii ya Tanzania na nchi zenu huko kwenye mambo ya kiibada. Kama kuna nchi huko mkitangulia kufunga wengine wakachelewa, inaonekana mmemkhalifu mtawala na mmekwenda kinyume na dola, basi Tanzania haimo. Mtoto Tanzania mtoeni, kwa sababu hapa tuna utaratibu wa nchi hii wa kikatiba. Tumepewa uhuru wa kujitosheleza katika mambo ya ibada zetu, muda wa kuwa hatuvunji sheria na taratibu. Na ndiyo maana angalia nchi hii, wanafahamu Waislamu hawa, kuna kundi hutangulia na wengine huchelewa, ndio utaratibu wao wenyewe. Hata tunaposwali Eid hamuoni ulinzi tunaletewa. Sasa ule ulinzi ni wetu. Utaikhalifu daula na taratibu za nchi, alafu uletewa askari wa kulinde. Twaletewa na ulinzi